Yes.
Bana, shukrani sana kwa hilo, lakini kama ambavyo tunavyofahamu mwezi huu ni mwezi wa kimataifa. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, tarehe 27 mtakuwa dimbani nyumbani Lupaso hapo Benjamin Mkapa dhidi ya Waangola. Wana Simba, mchezo huu kwenu una maana gani kuitafuta ile rekodi ya 93?
Kwanza nimefurahi kwa sababu nimeona ratiba imerudi tena, kwa sababu tulikuwa tunasimama mpaka mechi ya kimataifa. Nimeona mwalimu wetu kasema vijana waliokuwa nao wanamtosheleza kucheza mechi nyingine kabla ya mechi ya kimataifa. Nadhani tarehe 22 ratiba imetoka, tunacheza na Pamba CCM Kirumba Mwanza. Mechi ambayo itatupa chachu, itatupa hamasa kubwa ya kuelekea mechi yetu ya tarehe 27 dhidi ya Waangola. Hilo limenifurahisha. Ni kweli sasa hivi mwalimu tuliokuwa naye mwalimu wa mpira na anaelewa nini maana ya mpira. Lakini la pili niwaambie Watanzania, hasa wapenda mpira, ukiwa mpenda mpira lazima umpende Lunyasi. Tarehe 27 tunaanza kwenda kufanya kile ambacho tulichokipanga 24, 25 kwamba lazima tubebe kombe la shirikisho. Kombe lile mara ya mwanzo mwaka 93 tulicheza fainali, hatukuchukua na tulinyang'anywa hapa nyumbani na Stella Abidjan. Lakini kwa sasa tumepanga kuvunja rekodi yetu ambayo tuliiweka wenyewe mwaka 93 ya kulichukua lile kombe moja kwa moja. Kwa hiyo ili tuweze kufanikisha hili, wewe mwana Simba, wewe Mtanzania mpenda michezo, unga mkono klabu ya Simba kuhakikisha mechi ya kwanza dhidi ya Waangola tunafanya vizuri, na kwa ukubwa wa kikosi chetu inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafanya vizuri na tutaongoza lile kundi kwa kuhakikisha tunaenda hatua inayofuata tukiwa sisi ndo kinara wa kundi letu.
Yes, Mwalimu Fadlu Davids kwa mara ya kwanza akiwa anasimama kama mwalimu mkuu anaiongoza Simba. Tayari amecheza baadhi ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ameonyesha hilo. Unadhani kwa upande wa michuano ya kimataifa anaweza kusimama kwenye hilo kuwapeleka Simba nchi ya ahadi?
Mwalimu Fadlu Davids ni mwalimu bora na hakuna mtu asiyelijua hilo. Ubora wake unaonekana toka akiwa Morocco, ametoka kwenye klabu kubwa ya Raja. Unazungumzia Raja, sio klabu ndogo, na ni mwalimu bora. Tumeona uwezo wake ambaye anaufanya, tumeona hapa hata kwenye hii ligi hapa ya ndani tumeona kazi yake. Mwalimu ambaye ana upeo, ana uwezo wa kubadilisha timu yetu kwa muda wowote na wakati wowote, timu yetu ikaenda kufanya vizuri. Mfano, mwalimu wetu tumekosa wachezaji karibia 7 wa kikosi cha kwanza, lakini timu yetu ina survive vizuri na inapata matokeo tunayostahili. Tumeona juzi mechi yetu ya mwisho kabla ligi haijasimama, mechi ya KMC, tumekosa wachezaji wa kikosi cha kwanza karibia 6-7, lakini tumecheza mpira mzuri, tumeridhisha kila Mtanzania aloangalia mpira, iwe live uwanjani au iwe kwenye TV, karizika. Na tumekosa wachezaji bora na mwisho wa siku tumemtandika mtu goli 4. Lakini jamaa fulani ambao wana mwalimu wa viungo hao wanamuona kwa kocha mkuu kakosa wachezaji watatu tu, lakini timu yake kapoteza mechi 2. Tena mechi ya mwisho kafungwa na timu ambayo hajawahi kumfunga toka ile timu ipande, lakini wamepigwa goli 3 na uwezo mkubwa umeonekana kwa timu ambayo ililomfunga. Kwa hiyo nimsifie mwalimu Davids, Fadlu Davids, mwalimu bora, mwalimu yuko sawa sawa na anaelewa wakati gani nifanye nini, na sasa hivi nimemkosa nani, niweke wapi ili niweze kufanya vizuri. Na nimpongeze kwa hilo, kwa sababu mechi yetu za ligi zilikuwa zimesimama, lakini kwa uwezo wake na upeo wake kasema vijana waliokuwa nao wana uwezo wa kucheza mpira na tukapata matokeo. Kwa hiyo mechi yetu na Pamba tutacheza. Kwa hapo tu nampongeza mwalimu Fadlu Davids, ana uwezo, ana upeo na ni mwalimu bora katika ukanda huu. Sasa hivi sijapata kuona huyo mwalimu kama huyo, na ana uhakika hata kwa mashindano ya kimataifa ataibeba bendera ya nchi na ataibeba bendera ya Simba Sports Club kuhakikisha tunafanya vizuri na kuongoza kundi letu.
Ndio, kwa namna ambavyo amehitaji mchezo ni kama hivi anahitaji utimamu wa wachezaji ama, lakini pia kwa upande mwingine wana Simba haliwatishi kwa sababu mnakwenda kucheza na Pamba siku 5 mbeleni, mnacheza mchezo wa kimataifa, labda kuna majeraha, kuna uchovu, hili haliwatishi?
Simba klabu ya mpira. Niwakumbushe Watanzania, tulipangiwa ratiba kila baada ya siku 2, siku ya tatu mechi. Tumecheza ligi siku 2, siku ya tatu tumecheza ligi tena. Tumecheza ligi siku 2, siku ya tatu tumecheza mashindano ya kimataifa.
dhidi ya Al Ahli Tripoli. Tumerudi Dar es Salaam tumecheza ligi siku mbili, siku ya tatu tumecheza ligi tena dhidi ya Azam. Tumemaliza hapo tumecheza ligi tena, ligi ya Dodoma Jiji Dodoma. Mechi zote tafu na zote tumeenda kutoboa. Kwa hiyo unapokuwa na kikosi bora huwezi kupata hofu ya mechi gani uchague ucheze au lini ucheze. Wao ni kikosi cha maveterani ambao kila siku wanadungwa dungwa sindano kama mateja. Acha wasogeze mbele mechi zao, ila sisi wanajeshi na tushaingia vitani. Unapoingia vitani muda wowote ukiamshwa, hata kama na hautakiwi kuvua buti, ukikurupushwa wanaenda kupigana. Ndio jeshi la Simba Sports Club wana Lunyas, ndio jeshi la mashabiki wa klabu ya Simba, ndio jeshi la wanachama wa klabu ya Simba. Muda wowote na sehemu yoyote wakiambiwa wako tayari kwenda kupambana. Kwa hiyo hatuna hofu na hilo, na tunamuunga mkono mwalimu wetu Fadlu Davids. Mimi mwenyewe ninavyokuambia tarehe 19 au 20 naanza safari ya kuelekea CCM Kirumba kuhakikisha naenda kutoa support ya timu yetu ya Simba Sports Club kupitia tawi letu la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Na hao hao Mpira Pesa Magomeni Mikumi tutakutana na wana Mwanza, tutajadiliana tujue jinsi ya kuja kusaidia timu yetu ikiwa Benjamin Mkapa, kuhakikisha mechi yetu ya kwanza dhidi ya Angola tunapata matokeo. Kwa hiyo ni waondoe hofu wana Simba. Swala la majeruhi ni fitness wa wachezaji. Tunachohitaji Pamba wacheze mpira ambao utawapa starehe Watanzania wote wanapoona mpira unachezwa. Wasicheze mpira wa vurugu vurugu, wasicheze lapo ambazo hazina faida, lapo hazikatazwe kwenye mpira, lakini lazima uangalie majukumu ya faulu zako unazocheza kwa afya ya mwenzio na ya kwako wewe ambaye unaocheza hiyo lapo. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wa Mwanza, tunakuja Mwanza, watupokee Mwanza, na niwaambie wana Simba wa mikoa ya jirani, kama ilivyo ada yetu, kama ilivyo kawaida yetu, wa kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Hatuwezi kujaza isipokuwa support za Watanzania wote na wale ambao watatoka mikoani. Ngoma tarehe 27 tushaambiwa mapema, viingilio vitatajwa, anzeni kufanya mipango mapema. Tarehe 27 twende tukajaze Lupaso, tuwashangaze wale wanaojifanya wao ndo wana uwezo wa kujaza uwanja kwa kuingiza watu wao bure. Si tukawashangaze kwa kulipia na tuendeleze rekodi yetu ya kuonekana sisi ndio mashabiki bora Afrika kwa niaba ya chama cha soka Afrika CAF, ndio maana tulipewa tunzo. Kwa hiyo heshima yetu bado ipo, tuzidi kuendeleza, then Lupaso twende tukaujaza baada ya kutoka Mwanza dhidi ya timu ya Pamba.
Yes, tukija kuangalia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, asilimia kubwa ni wachezaji wenye umri mdogo na ambao wengi wao hawajacheza michuano mikubwa ya kimataifa. Ukiwazungumzia kina Jean Charles Ahoua, kina Awesu Ali Awesu, kina Debora Fernandes Mavambo, hao hawajacheza michuano mikubwa ya kimataifa. Je, hili nyinyi haliwapi labda hofu kwamba michuano wakati mwingine inahitaji uzoefu, lakini hawa baadhi ya wachezaji muhimu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hawajawahi kushiriki michezo ya michuano ya design hiyo?
Mpira ule ule, kama unajua unajua, kama hujui hujui tu. Mimi siamini kwamba mtu kwa sababu hajacheza mechi za kimataifa basi yeye awe bora zaidi.
Ndio.
Kwangu kwa upande fulani kwenye mpira mimi ndo nalitoa. Ndio maana nilikuwa najiamini kwa 100%. Watu wanasema timu bado haijaungana. Mimi nilikuwa napinga hiko kitu. Nilikuwa nasema mpira ni ule ule, anayejua anajua. Ukipata mwalimu aliyokuwa bora, hata kama watu hawajakutana muda mrefu, mwalimu akiweka vitu vyake na uwezo wenu na vipaji mlivyokuwa navyo, mnatoboa. Na hilo linaonekana sasa. Wale wakulungwa ambao wana wachezaji hao wazoefu mnawasema wazee, hawachezi mpaka sindano, si tuko juu yao, ambao tuna vijana ambao walikuwa wanatuambia bado hawajaungana. Lakini niwaambie tu na niwape maana ya mpira. Spain wanapiga mpira wa kitabu, wa kufundishwa, wa kipaji. Leo Barcelona timu yao karibu yote kasoro wachezaji watatu na ndo wakulungwa, lakini kila mtu anaona wanachokifanya FC Barcelona. Hicho ndo wanakifanya Simba Sports Club wana Runyas. Hatuangalii umri wa mtu, kama we mzee nyumbani kwako na familia yako. Hatuangalii wewe ulicheza mechi ngapi, kama ulicheza huko wewe na timu yako ulikotokea. Ukiingia ndani ya pichi tunakuadhibu. Hatuangalii umri wako, tunachoangalia kulinda heshima ya klabu ya Simba katika ukubwa wa mashindano ya kimataifa. Wakina Charles Ahoua, wakina Mutale, nimemuona Lazak Chasambi, wakina Nurdin Barua, vijana wadogo wadogo wanakuja kufanya kazi wakiongozwa na golikipa Alhaj Musa Kamara Pin Pin akiwa amekamata katika milingoti mitatu, ndio golikipa bora katika ukanda huu kwa sasa hivi, hakuna mpinzani mwingine. Kwa hiyo tuwaambie, hatutowashangaza kwa sababu ndio kazi yetu kucheza mpira. Siku ya tarehe 27 tutaendeleza pale tulipoishia.